Unaweza ukamwita Fadlu Davids ama kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ndiye kocha anayekinoa kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutoka katika dabi ile ya Kariakoo, huku wekundu wa Msimbazi wakiwa na nafasi nzuri baada ya kocha Fadlu Davids kusajiliwa kama kocha mkuu na kuweza kukinoa kikosi cha Simba. Haya ni moja kati ya maneno ambayo yameweza kuongeleka katika mitandao ya kijamii kumuhusu kocha wa Simba, kocha Fadlu Davids. Taarifa zinasema hapo mwanzo, kabla ya milango ya ushindi kufunguliwa, kabla ya Simba kuitwa mfalme wa nyika, kulikuwa na safari ambayo safari hii ilikuwa safari ngumu kama ile safari ya wana wa Israeli walipopita jangwani kwa miaka 40 wakitafuta nchi ya ahadi. Timu haikuwa imara, haikuwa kamilifu, haikuwa na ule ushikamano unaohitajika kutawala. Kulikuwa na vipaji lakini hazijawa almasi. Kulikuwa na nguvu lakini bado hazijaelekezwa ipasavyo. Na ndipo kocha akaingia kama nahodha wa meli inayopaswa kuvuka bahari yenye zoruba. Hakuwa na hofu, hakuwa na shaka, bali alijawa na maono makubwa ya kujenga Simba iwe jemedari wa nyanja zote. Kama Sulemani alivyokusanya mafundi stadi kujenga hekalu kwa dhahabu na mawe ya thamani, ndivyo naye alikusanya wachezaji, kila mmoja akiwa na nafasi yake maalumu, kila mmoja akiwa sehemu ya mfumo unaojengwa kwa umakini. Akatangaza kazi ianze, akawachonga wachezaji wake kama mchongaji sanamu, akiwatengeneza kwa nidhamu kali kama Yahaya Mbatizaji alivyowatayarisha watu Israeli kwa ujio wa nuru mpya. Hakukuwa na nafasi ya udhaifu, hakukuwa na nafasi ya kusitasita. Timu ilipaswa kujengwa kwa misingi thabiti kama mwamba, sio mchanga unaopeperushwa na upepo wa mashaka. Lakini njiani walikumbana na mitihani kama wana wa Israeli walivyoona bahari ya Shamu mbele yao na Farao kuwaandama nyuma. Wapo waliotia shaka, wapo waliotaka kurudi nyuma, wapo waliozoofika. Majaribu hayakukoma, majeraha, kushindwa kwa mechi kadhaa na mashaka kutoka kwa wale waliotazama kwa macho ya nje. Lakini kocha hakuyumba. Kama Musa alivyoinua fimbo yake na kutenganisha, ndivyo alivyoongoza vijana wake kwa maono, nidhamu na mafunzo makali, akiwafunza kuwa mpira sio mchezo, bali ni ibada ya juhudi na kujitolea, ni njia ya kutengeneza historia kwa miguu yao wenyewe. Na ilipofika siku ambayo kila mmoja alicheza kwa 100%, Simba haikuwa tena kama mwanzo. Ilibadilika, likawa jeshi la Daudi lilomwangusha Goliati, ikawa kimbunga kisichozuilika, ikawa nuru inayotawala kwenye giza la wapinzani wake. Na mwana michezo, hizi ni taarifa kutoka kule katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa zimeweza kusema kwamba hizo ni taarifa zinazomuonyesha ubora wa kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu anayekinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutoka alipoipokea timu na mpaka sasa ambapo anaendelea na timu hiyo kuwanoa vijana wachezaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikushukuru sana kwa wewe ambao umeungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo na za kitaifa pamoja na za kimataifa, bila kusahau habari za burudani utazipata hapa. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage nikutakie siku njema. Bye bye.